Kwa salama.
Nataka niwakumbushe ile safari ya Gachagua. Nani anakumbuka safari ya Gachagua akitoka Amerika? Alifinywa pale JKIA, kakofia kalikuwa kanaanguka hivi kama Raila Amolo Odinga. Ukweli ama uongo? Wangapi waliona kwa Twitter wakiweka picha ya Raila na picha ya Gachagua? My point is here. Tuache kufungwa macho. Mimi leo nataka kuambia wanabunge, Gachagua is part of the government of William Ruto. Gachagua is working for William Ruto. Na hivyo ndio nataka niwaambie, Gachagua aache kudanganya Wakenya. Wacha niwaambie kenye kili happen. Na hii ni kwa ujuzi wangu. Gachagua alitumwa pande ya opposition akuja amalize Raila Odinga. Na ikakuwa ni ukweli. Kama ni uongo, Gachagua amesema mambo nyingi, mbona hajashikwa? Lakini majenzi wameshikwa, si ni ukweli? Lakini Gachagua amesema hata mambo ya Al-Shabaab hajashikwa. So kenye nataka kuambia Wakenya, wakati umefika tujue ukweli. Gachagua was never impeached. Mwenye ameenda safari yoyote kwa mkutano ya Gachagua anaweza kuambia Gachagua anakuwaga na escort ya GK. Ukweli ama uongo? Tunauliza swali moja, Gachagua kama alitolewa hata nyumba ya Karen, anafanya nini na GK kama escort? Na hii nataka pia kupea watu wa ODM. Watu wa ODM mmekuwa ni watu wa kubetray Raila Amolo Odinga. Mlijifanya sana akiwa uhai ati mlikuwa mnampenda Raila, lakini brother yake Oburu Odinga, Profesa Makau Mutua, nyinyi ndio mmepeana Raila kwa Ruto hadi akamalizwa mauti yake. Ukitaka kujua ni ukweli, na wanabunge hii mumeona, ile siku ya mazishi ya Raila, ndugu yake Oburu alikuja na mabibi wawili, akasema mimi niko sawa kuliko Raila, hata niko na mabibi wawili. Hiyo ni ishara ya kwanza kuonesha Oburu ametumiwa kumaliza ndugu yake. Kitu ya pili, saa zile AU, goja goja nimalize. Saa zile Raila Amolo Odinga alipelekwa AU, aliachia, goja goja. Saa zile Raila Amolo Odinga alikuwa anatafuta kiti ya AU. Tafadhali nisaidieni munisikize. Hiyo ni maoni yangu na siogopi.
Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Oi.
Saa zile Raila Amolo Odinga tulikuwa tunamtaka kule AU, aliachia interim party leader wa ODM alikuwa Anyang' Nyong'o. Ukweli ama uongo? Kwa hivyo ule mtu alikuwa naamini sana ni Anyang' Nyong'o kuliko brother yake Oburu Odinga. Lakini sasa saa zile Raila amepata mauti, tunaona serikali ina force Oburu Odinga akuwe ni yeye party leader. Na ukiangalia vizuri, Oburu anaongea mambo washaendelea na bila Raila. Lakini nataka kuambia watu wa ODM, kama mlikuwa mnapenda Raila Amolo Odinga ambaye sisi wote tulimpenda, alitufungua macho, hata sasa anatufaa tutetei mambo ya shamba ya Oparanya. Tafadhali, Raila aliachia chama ya ODM kijana anaitwa Sifuna. Kama watu wa ODM hamtasikiza Sifuna, mjue hamsikizi Raila Amolo Odinga. Siku ya mazishi ya Raila Amolo Odinga, uliona hata Sifuna kola yake ilikuwa mbaya, akasema mimi President William Ruto, mimi ndio Sifuna. He still was in mourning. Lakini ukiangalia mtu kama Bandi, Bandi already alikuwa ame move on, alikuwa ameshakubali Raila ameenda, na sasa tuko na viongozi wengine. Ni kweli ama ni uongo? Already ako kwa maziwa. Watu kama Joho already walikubali na ni deputy party leader. Venye sisi tunajua saa hizi mimi ni wa Jubilee na mdogo wa Uhuru ni Matiang'i. Sisi tunajua saa hizi Uhuru kitu yote akakuwa hata awache siasa, ule mtu anaweza achie chama ni Matiang'i kwa sababu yeye ndio deputy party leader. Swali yangu ni Wakenya, tutachezewa akili hadi lini? Tutachezewa akili lini tukijifanya tumefungwa macho? Kama ODM ilikuwa inasikiza Raila, mwenye anafaa kuwa interim ni Joho, ukweli ama uongo? Kwa hivyo mimi leo sina mambo nyingi, na nataka niwaambie hata serikali ya Kasongo, sisi hatuogopi kukufa venye mnasema tupigwe risasi. Kama tulikuwa tukufe, tungekufa kitambo sana, hata ile siku tuliingia bunge. Na nataka niwaambie Wakenya wengine hapa, nimesikia mkiongea mambo ya shule, mambo ya nini, nataka niwaambie Kenya has never had a sadist, a narcissist president like William Ruto.
William Ruto anafanya kazi na Obama, na sisi wote tunajua Obama ni antichrist. Kwa maana mnaona hakuna linda mama, kwa sababu wanataka watu wote wakufe Kenya. Wengi wanaweza kataa kukubali, lakini ni ukweli. Hata ile safari ya Gachagua kwenda Amerika haikukuwa ya kwenda ya ukabila, ilikuwa ya kwenda kupatana na Obama, wajue venye watamaliza Raila, wamalize Uhuru, wamalize Gideon, kwa sababu wanataka kubaki peke yao. Lakini wanabunge, leo nataka kusema hivi, sisi si ati tuwatetea wa dynasty, lakini hakuna Mkenya yoyote alipee William Ruto hata Mungu nguvu ya kuua mtu yoyote, ukweli ama uongo, hata Gen Z. Na hiyo mambo ya kuwekelea Uhuru Kenyatta kila kitu, nyinyi mbadilishe mashamba, mjaribu kumaliza Uhuru, lakini kifo ya Uhuru haitakuwa kwa mikono ya William Ruto, kifo ya Uhuru haitakuwa kwa mikono ya Gachagua, kifo ya Uhuru itakuja kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kifo ya mtu yoyote Kenya haitakuja kwa sababu ya William Ruto. Na Bwana Spika, nataka nilete hii kitu na itakuwa very tricky. Kuna siku tuliambiwa kuna Wakenya wanakula wengine. Ati Kenya imekuwa na makani. Mimi nataka niwaulize leo swali moja. Kenya hii yetu ni watu wagani wanakaa wanaweza kula watu? Na siogopi kusema watu wenye wanakula wengine Kenya ni watu wawili. Wanapika chakula, wanakula nyama ya watu. Hata Raila alikuliwa. Na mmoja mwenye anawakula ni Gachagua na William Ruto. Ukitaka kujua hivyo, angalia macho yao inakaa hivi. Angalia macho yao inakaa hivi. Macho hata haiwezi funguka. Kwa sababu gani? Na niko na asante kwa hiyo reaction. Na nikisema hiyo niko na ukweli yangu. Bwana wananchi, wanabunge, wacha nielezee kitu.
Oi, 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 oi. 2 minutes, 2 minutes.
Kuna siku Kimani Ichung'wah alisema Gachagua anataka kuua baba yangu. Hakusema baba yangu ni mgonjwa. Ukweli ama uongo? Baba yake akaenda. Na kama uliangalia hiyo siku kwa Twitter, kuna kitu ilikuwa ina trend, Freemason. Kindiki, huyu mwenye ni speaker wa Senate anaitwa Amason Kingi. Mazishi ya Raila alisimama na huzuni nyingi akasema ati hii mwaka amepoteza baba yake mzazi na baba yake wa siasa. Baba ya Kanja, huyu mwenye ni Inspector General wa polisi amekufa. Baba ya Murkomen, stepfather amekufa. Hao wazee wanaenda wapi? Watu wanaenda wapi? Ni sawa kama ni ugonjwa ni sawa. Nikimalizia
Ayo, oh, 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 oh.
wanabunge, kuna kitu ya maana sana nataka kusema.
Malizia.
Na hii ni kuhusu ile sindano ya COVID-19. Hiyo sindano hapa sidhani kama kuna mtu ambaye hana mgonjwa saa hizi anaambiwa sijui ameenda hospitali, anaambiwa hii ugonjwa. Unaona hata mtu kama huyu venye anatoshana, anaambiwa kuna obesity. Sasa huu hata mimi mwenyewe naweza kuwa na obesity. Kwa sababu kutoka ile sindano ya COVID-19, wale watu wenye walikuwa na 50 years and above, hiyo kitu ilikuwa ni sindano ya kuenergize people. That's why hamkuwahi ona bunge ikiingiwa because majenzi walidungwa walikuwa very hyper. Lakini wazazi wetu wakidungwa hiyo sindano inatengeneza clot. Na hiyo clot ndio inaleta mambo unasikia sijui kuna kansa, kuna nini, sijui kuna nini na kuna dawa ya kansa. Kwa hivyo asanteni wanabunge, na tunasema Gachagua ako serikali, hayuko opposition.
Before you leave the floor, member.
Yes.
Goja, goja. Ameongea, ameongea. Na nimesema hii ni bunge la mwananchi. Unakuja unaongea kila kitu, but it cannot be used against you in a court of law.
Yes.
Umesema vitu mingi. Some are conspiracy theories, some are your imagination, some are maybe fact.
No, they are not conspiracy.
No, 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 I'm just saying.
Yeah.
We don't know. We don't know. No, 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 no. Wait, wait a minute.
Let me say something.
There was a, before, goja, goja kidogo mheshimiwa kutoka mlango kubwa. Before ukame, nilikuwa nimeweka motion. Ni venye niona watu wanapotea kidogo. Nilikuwa nauliza between Uhuru na Gachagua, was there handshake ama ni mchezo ya town? Na ya pili, is Uhuru a pro one term?
Yes.
Yes.
Haya.
Kenye iko ni Gachagua kwa pande ya serikali. Kenye tunajua watu wa dynasty hawasikizanagi na Gachagua. Kwa hivyo mchezo wenye kadi yenye imefichwa na Ruto na Gachagua ni Gachagua aende opposition ndio amsukumie Gideon na Uhuru na Raila State House awamalize. Na ukitaka kujua nini nini ukweli, I posted this 2 weeks ago on X, it was deleted. Thank you.
Haya.